Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Tunasoma aya 60 leo kwenye sura yetu hii ya 9. Allah anasema innama sadaqatu, hakika ya zaka, lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha, wapewe mafukara, masikini na wale wafanyakazi wa idara hiyo. Walmuallafati qulubuhum, na wale ambao nyoyo zao zina taalluf au taalif, wageni katika Uislamu, wametoka kwenye jamii zao, dini zao, mila zao, wanahitaji kuwezeshwa kidogo, kuungwa nguvu. Wa fi riqabi, pia itumike katika kuwakomboa watu wenye shida. Walgharimina fi sabilillah, na wale wenye madeni katika dini ya Allah wapewe zaka. Wabni sabili, na wapita njia walioharibikiwa na safari zao za halali. Faridatan min Allah, huu ni mgao au mgawanyo unaotoka kwa Allah. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye elimu na hufanya mambo yake kwa hikma. Yadhkuru Allahu ta'ala masrafi sadaqati, kwenye aya hii Allah anatutajia mgawanyo wa sadaqati, vipi igawanywe, akina nani wanastahiki kupewa. Faqala, akasema innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin. Qala Tabari, sadaqa wapewe mafukara na maskini. Tabari amesema la tunalu sadaqati illa lilfuqarai walmasakin waman sammahum Allahu jalla thanauhu, hawapewi mgawanyo wa hizi sadakati kama zaka au zile ofa nyingine kama zilizozungumzwa huko juu, mali zinazopatikana kwenye operation za kijeshi. Wanaostahiki kupewa ni wale ambao Allah kawataja hapa, ndio walivyosema Tabari. Wal ayatu, na aya hii, taktadhi hasra sadaqati, inaweka msingi mzima wa mahala pekee ambapo hizi sadakati zinafaa kugawiwa. Wahia, na sadakati zenyewe, azzakatu, kwanza ni mali ya zaka, fi hadhihi alasnafi, igawiwe katika mgawanyo wa mafungu haya watu wa aina hizi walioorodheshwa hapa. Zaka igawiwe fi hadhihi alasnafi thamania, kwenye haya makundi manane, aina nane za watu. Fala yajuzu an yuta minha ghairuhum, haijuzu zaka kupewa mtu mwingine asiyekuwemo kwenye makundi haya, asiyekuwa na sifa hizi. Kwa hiyo Allah ameanza na alfuqara, akafuatisha walmasakin, mafukara na maskini. Na maneno haya mawili pia yana tafsiri tofauti kati ya hao wanawachuoni. Wengine wanasema fakiri ni mtu mwenye shida zaidi kuliko maskini. Fakiri ni muhitaji, ni muhitaji totally, lakini maskini inawezekana anazo asbabu za kumpatia chochote, lakini hakimtoshi. Na wengine wakatafsiri kinyume chake, wakasema fakiri anajiweza kidogo, lakini ni muhitaji. Maskini ndo mgumu zaidi katika maisha, kaishiwa. Ni kila mmoja na mtazamo wake. Juu aya tulizosoma zilikuwa zinazungumzia namna wanafiki walivyokuwa hawaridhishwi na ugawaji wa Mtume, na walikuwa wanampa maneno mabaya ya kumuumbua, kumtusi, mpaka wakamwambia hafanyi uadilifu katika kugawa kwake. Kwenye aya hii ya 60 Allah anatujulisha kwamba suala hili huyo mtume wake mkimuona anafanya, halifanyi kwa rai yake, yeye ndo alomfahamisha kwamba aya inazungumza Allah ndiye aliyeweka utaratibu akaorodhesha wanaostahiki na hawa ndio wapewe. Kwa hiyo asilaumiwe anayesimamia zoezi hilo, kapewa amri afanye hivyo. Kwa hiyo innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walfaqiru, na mtu anayeitwa fakiri, alladhi lahu bulghatun min alaish, ni mtu ambaye ana kima kidogo cha sababu ya kumwezesha kuishi. Walmiskinu, na mtu anaitwa maskini, alladhi la shay'a lahu, hana chochote hata hicho kidogo. Kwa hiyo kwa tafsiri hii fakiri ana afadhali kuliko maskini. Fakiri ana sababu kidogo, lakini haimtoshi. Pengine ana watu wawili wanamtegemea, kama ni mchele lazima wapate angalau nusu kilo ndo washibe nyumbani, watu watatu. Sasa yeye hatimizi hata robo kilo, kwa hiyo atapata kidogo anachopata, lakini hakimtoshi. Wakasema huyu ndo fakiri. Lakini maskini hata hicho chakula mtu mmoja au nusu mtu hawezi kukimiliki. Qala Yunus, amesema Yunus, saaltu arabiyan, nilimuuliza bedui mmoja, au wanaoitwa Arabi ni watu fasaha zaidi wa lugha, wanajua kila neno kuliweka mahala pake. Kwa hiyo bwana Yunus anasema saaltu arabiyan, nilimuuliza bedui mmoja, Afaqirun anta, wewe fakiri? Faqala la wallahi bal miskin. Huyo bedui akajibu, la wallahi, si fakiri mimi, bali mimi maskini. Kaulizwa, afaqirun anta, wewe ni fakiri? Qala la wallahi, akasema wallahi mimi sio fakiri, bal miskinun, lakini mimi ni maskini. Waqila almiskinu, waqila, na panasemwa pia almiskinu ahsanu halan min alfaqiri, masikini, mtu aitwaye masikini ana hali nzuri kidogo kuliko huyo fakiri. Kwa hiyo tafsiri ziko tofauti tofauti. Wengine wanasema fakiri afadhali kidogo kuliko maskini, wengine wanasema hapana, masikini afadhali kidogo kuliko fakiri. Walmasalatu khilafiyatun, masala ya maana ya maneno haya yamo kwenye khilafu kati ya wasomi, tunaacha kama yalivyo, lakini Allah kaorodhesha mafukara, masikini, wote wanahitaji kupewa msaada, kwa maana hali zao sio nzuri. Kwa hiyo makundi mawili ya mwanzo, wapewe mafukara, wapewe masikini, na la tatu walamilina alaiha, wapewe zaka wale wafanyaji kazi wa zaka. Uislamu ulipokuwa umefikia kiwango cha kukaa kama utawala, na Waislamu walivyokuwa wanaishi kwenye jamii yao kama dola, kulikuwa kuna wizara, idara, ijapokuwa haziitwi kwa majina hayo siku hizo, lakini kulikuwa kuna watu wanapewa dhamana, majukumu. Kuna vitengo vinaundwa na vinapewa wasimamiaji kwa kufanya kazi mbalimbali za jamii ya Waislamu. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kinaitwa Baitul Mali, kwa lugha yetu ya kisasa tunaita treasury, hazina ya nchi. Pesa za umma zinakuwa zinakontroliwa hapo. Sasa hii ina wafanyakazi wake, na wanaoajiriwa hapa wanakuwa wana specialization ya masala hayo ya tasarufi ya mali na kujua mahesabu yake, vyanzo vya mapato na ugawaji pia. Kwa hiyo hawa wanaofanya kazi, kama sasa tunazo idara za masala kama hayo. Kwa mfano tuna ZRA, TRA, ni watu wanaoshughulika na mambo ya kodi, ushuru na hivi na njia nyingi za makusanyo ambayo yanaenda serikalini. Kwa hiyo Uislamu hili suala ndiyo muasisi wake. Sasa wale wafanyakazi wa maeneo hayo yenye fitna ya mali, na wao wanastahiki wapewe, asiwe mtu huko nyumbani kwake yeye lofa, alafu akachezea mamilioni ya pesa. Kwake muhitaji, lakini anachezea mamilioni ya pesa, alafu mwambie usichukue shilingi. Nafsi haikubali hivyo. Kwa hiyo Allah akasema na hawa wafanyakazi kwenye idara hii wanastahiki kupewa hiyo zaka, mafakiri, masikini na wale wafanyakazi. Walamilina alaiha, maana yake aljubatu ni wale wakusanyaji wa hiyo zaka. Unajua nani anastahiki kutoa na atoe kiasi gani, tukakichukue vipi? Wanakwenda kukichukua, wanakikusanya. Na hawa hawa ndio wanaopaswa kujua nani wanastahiki kupewa. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa na ngumu, na wao wenyewe pia huwa ni wahitaji. Kwa hiyo wapewe na wao zaka. Aljubatu alladhina, hawa wakusanyaji wa hiyo zaka ambao yajmauna sadaqati, wanapita kwenye maeneo mbalimbali kukusanya hizo zaka, nao wanapaswa wapewe hiyo zaka. Vipi wanapewa? Kwa sababu kama tulivyosema ni jambo la kidola, la kiserikali, kutakuwa kuna utaratibu maalumu umewekwa wa namna ya makusanyo, ugawaji na kila kitu, na viwango pia. Walmuallafati qulubuhum, kundi la nne, mafukara, masikini na wafanyakazi wa nyumba ya zaka au nyumba ya mali. Walmuallafati qulubuhum, na watu ambao nyoyo zao ni ngeni kwenye dini ya Kiislamu, wale watu ambao ndo wameingia ingia au wanaingia kwenye Uislamu. Kama tunavyoona uzoefu hapa, mtu akitoka kwenye dini nyingine huko watamnyang'anya kila kitu, akija huku mambo yanayoona magumu nayo hayaendi, mara anaamua afadhali nirudi kule kule bwana, siwezi kuishi namna hii. Moyo wake unahitaji taalifu, ulelewelelewe, awezeshwe. Kwa hiyo na yeye hupewa zaka mtu kama huyu. Hum qaumun, hawa ni watu ambao min ashrafi al-arabi, katika wale wakubwa watukufu viongozi wa makabila yao wa nchi zao katika Arabuni. Yani anakuja mtu kiongozi alikotoka huko, kiongozi kalinganiwa, kaona Uislamu ndo dini ya haki. Mtu kama yule kama katoka kwenye jamii yake, watu wake hawakukubaliana naye, akija huku anakuja kwenye mazingira magumu. Huko alikuwa ni mtu mwenye maisha yake, anaishi vizuri, lakini alipotoka kaacha kila kitu, kaja kwa sababu kaona kuna haki. Akija huku anatakiwa atunzwe kama ambavyo alikuwa yuko vizuri, na huku atunzwe, awezeshwe. Mtume alikuwa anawaambia watu, akikujieni mtukufu wa watu fulani, hata kama kafiri, muheshimuni. Keshaishi maisha ya kuwa anaheshimiwa. Kwa hiyo na nyinyi akija muonesheni heshima. Sijapa mkaanza kumnanga, kumtusi, sasa maisha haya mimi nawezaje kuishi? Yaani muendane na moyo wake alivyo, mumpokee vizuri, Mungu mumuengeenge kwenye ile imani yake mpaka azoee. Akishakomaa kiimani, basi anakuwa ni mwenzenu. Lakini kwenye ugeni wake ule katika Uislamu unatakiwa mchukue tahadhari sana. Ndo akaambiwa muallafatu qulubuhum, nyoyo zao hazijaleleka bado, hazijatulia bado. Kwa hiyo nyinyi ndo mtakaomtuliza. Atahum sallallahu alayhi wasallama, watu kama hawa watukufu watukufu, Mtume alikuwa anawapa kitu cha kutosha kikipatikana. Abu Sufiani ni Mkureshi ambaye vita vyote vikubwa alivyopigana Mtume, mshindani wake alikuwa ni Abu Sufiani, ndo jenerali wa jeshi la makafiri. Takriban miaka 18 na Abu Sufiani anapambana na Mtume. Lakini aliposilimu Abu Sufiani, walipokwenda kupigana katika vita vya Hunaini, wakapata ngawira nyingi. Mtume alimpa vitu vingi mpaka hawa wanafiki wakakasirika. Nasema kwa sababu jamaa yake anammiminia tu mimali. Kaja Abu Sufiani, ya Rasulullah, naomba unipe ngamia. Akawaambia wale walioimiliki mali, mpeni ngamia 100. Ngamia 100 anapewa mtu mmoja, wengine si lazima watalia ngoa. Ya Rasulullah, naomba na mwanangu naye apewe, na mwanawe mpeni 100. Maana ndo wamesilimu kwa Fathu Maka hawa watu. Akawapa mali ya kutosha. Kwa hiyo Mtume alikuwa anazingatia hivyo. Huyu ni mtu ambaye kwanza tumetoka kwenye historia mbaya, sasa hivi kisha kuja kwenye haki, lazima moyo wake ulelewe. Mali si kitu chochote wala lolote, mali inatafutwa, lakini usalama, amani ya jamii ni kitu muhimu sana, kinazingatiwa kwa gharama yoyote. Usalama huwa unaangaliwa kwanza. Wanapewa mali watu kama hawa, liyataallafa qulubuhum, ili nyoyo zao zitulie, zileleke kwenye maadili, ustaarabu wa Uislamu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuti al-ashrafa min al-arabi, anawapa hii zaka au mali ya ngawira wale waliokuwa na sharafu kwenye kabila za Waarabu wanapoingia kwenye Uislamu. Liyataalafa qulubuhum ala alislam, ili nyoyo zao zitamakani kwenye Uislamu. Waruya, na imesimliwa vile vile, au warawa Tabariyu, amesimlia hadithi Tabari an Safwan ibn Umayya, maneno yanayotokana na Safwan ibn Umayya. Qala, Safwan ibn Umayya kasema, laqad a'tani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mimi mtume alinipa sallallahu alayhi wasallam, wa innahu la abghadhu nnasi ilayya, hali ya kuwa alikuwa ni mtu ninayemchukia sana, lakini hakunifanyia ukorofi, hakuleta roho ya korosho, na mie pia alinipa. Yani historia yake huko nyuma, katika maadui wabaya wa mtume yeye, lakini alivyokuja kukubaliana na haki, mtume hakusema huyu kwa alichonitendea simpi chochote, kanipa. Fama zala yutini, na hakuacha kunipa, hata innahu la ahabu nnasi ilayya, mpaka nikabadilika nikawa mimi ni katika watu wanaompenda sana. Sikeshapewa mshiko sasa, asimpende vipi? Keshawezeshwa. Anasema kanipa mtume hali ya kwamba ni katika watu niliokuwa ninawachukia sana, lakini kanipa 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 mpaka nikabadilika nikawa mimi ni katika mtu ninayempenda sana. Kwa hiyo ni migawanyo wanapewa na watu muallafat qulubuhum, watu ambao nyoyo zao zinalelewa zikubaliane na mazingira ya dini ya Uislamu. Aina nyingine ya watu wanaopewa wa firriqabi, inatolewa mali ya zaka firriqabi, katika kuwakomboa watu walioko kwenye shida kama watumwa. Kuna watumwa Waislamu kama walivyokuwa kina Bilal ibn Rabah, lakini wamiliki wao watumwa hawa ni wakorofi, wanawatesa kwa sababu ya dini yao. Uhuru wa huyu mtu ni muhimu. Pengine kaambiwa basi omba muandikiane na tajiri wako akuachie, atakuachia kwa kiasi gani? Anapatana naye, mimi kama hujanipa dirham fulani sikutoi. Kwa hiyo hizo dirham fulani anapewa zaka ili akajikomboe kutokana na utumwa. Na kwa mifano mingine ya kisasa, mtu anaweza akawa yuko jela, ni Muislamu mzuri, na sio kwamba kila aliyeingia jela ni mhalifu, lakini mitihani tu ya Allah inakuwa mtu pengine ana kesi, hukumu yake mahakamani imesomeka, utatumikia miaka 10 jela au faini ya milioni kadhaa. Milioni kadhaa hana, anaenda jela. Kumbe ikipatikana ile milioni kadhaa, anabaki kuwa mtu huru, wakanufaika ndugu na jamaa zake, na wakati mwingine na Uislamu unanufaika kwa kuwepo kwake huru. Kwa hiyo huyu pia kwenye maeneo kama haya zaka inatumika. Inaweza ikatumika mali ya zaka kuwatolea faini au fidia watu ambao wako katika matatizo kama hayo. Wote hawa ni katika firriqabi, yani wa fi fakki riqabi, katika kuziacha huru shingo za watu walioko utumwani au kwenye matatizo, zaka pia inatumika. Litakhlisihim min arriqi, inatumika zaka kwa watu walioko kwenye shida ili kuwakomboa kutoka kwenye shida walizonazo. Na kundi jingine ambalo wanapaswa wapewe zaka, walgharimina, hawa ni watu wenye madeni, wameingia kwenye madeni na uwezo wa kulipa madeni kwao inakuwa mdogo, deni linawasumbua, wanasaidiwa kwa kupewa zaka ili wajikomboe kutokana na mzigo wa madeni. Walgharimina, ai maana yake almadinin, ni watu wenye kudaiwa sana, wana madeni. Alladhina athqalahum dainu, watu ambao madeni yamewalemea, anadaiwa, anasumbuliwa, lakini uwezo wa kulipa hana. Ndio wanasema Waswahili, kukopa harusi ila kulipa matanga. Unahangaika we, lakini unachokipata hakiwezi kumaliza hata mahitaji ya lazima kwenye familia.
Utadundulizaje upate cha kwenda kulipa deni na huku kila siku mahitaji mapya yanakuja? Kwa hiyo huyu naye hupewa zaka ili alipe deni alilonalo. Deni humvunjia mtu heshima, likamuweka akawa kama mtumwa. Kwa hiyo asaidiwe na Uislamu kulipa deni lake kwa kupewa zaka. Wa fi sabilillahi, na pia zaka itumike kwenye njia ya Allah, itumike zaka kutatua matatizo mbalimbali ya dini yenyewe. Wakati huo kama kuna jihadi, panahitajika silaha, gharama zimekuwa chache, basi ile mfuko wa zaka unaweza ukatengewa fungu likatumika katika upande huo. Kuna wapiganaji hawana cha kuacha kwenye familia zao, wenye uwezo anatoka kwa mali yake na nafsi yake, lakini mwingine anaweza akatoka, lakini nyumbani watu watakufa njaa. Kwa hiyo zaka pia inatumika kwenye maeneo kama hayo, na kwenye fisabilillahi, mpaka kwenye shughuli za ilmu pia zinaingia fisabilillah, madarisi, kulipa walimu na mambo mengine. Wa fisabilillahi maana yake almujahidina walmurabitin. Zaka inaweza ikatumika kwa kupewa mujahidin, wapiganaji, walmurabitin, na walinzi. Hakuna jihadi, lakini tuna vikosi vya ulinzi na usalama. Hawa walinzi wanahitaji watunzwe, wafanye kazi vizuri. Kwa hiyo wanapewa nao zaka ili wawe well off, wamudu kidogo kujikimu, wafanye kazi yao kwa ufanisi kwa ajili ya Allah. Wama tahtaju ilaihi alharbu min asilahi, inatumika zaka vile vile kwa yale ambayo yanahitajiwa vitani, kama kununulia silaha, walutad, na nyenzo nyingine za kijeshi. Zaka inaweza ikatumika humo. Vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah. Wabni sabil, pia zaka inatumika kwa kupewa aliyeharibikiwa na safari yake ya halali. Ibnu sabil, mtoto wa njia. Njia haina watoto, lakini ni mgeni ambaye yuko mahala sio kwao, safari yake imeharibika, mali yake ikapotea, akawa hata nauli ya kurudi kwao hana. Nyinyi ambaye mtu kapatwa na mkasa huu kwenu, mumsaidie aende zake kwao, mumwezeshe. Kwa hiyo Ibnu Sabili ai maana yake algharibu, huyu ni mgeni, mahala alipo ni ugenini, sio kwao. Alladhi, mgeni ambaye inqataa fi safarihi, kakatikiwa na safari yake. Haya mambo siku hizi si mageni, yanaeleweka. Inawezekana hapa watu wamemuona ana vijimali vyake, wakamlia timing watu wakamuibia kila kitu, pesa na mali alizokuwa kabeba, akabaki sasa hana la kufanya. Nyinyi ambao hapa ndo kwenu, hili ni mzigo wenu, mumsaidie. Kwenu ndo kafanyiwa hivi, kwa hiyo mumsaidie. Na kitu kinachoweza kutumika kumsaidia, kama ipo hiyo mali ya zaka imekusanywa, huyo anapewa. Faridhatun min Allah, huu ni ugawaji wa Allah. Allah kagawa hivi mafungu yawe katika maeneo hayo manane. Faradhaha Allahu jalla wa ala, Allah amehukumu hivyo, amefaradhisha hivyo. Allah mwenye utukufu na mkubwa kwa cheo kafanya hivi Allah wahdaha, peke yake yeye mwenyewe Allah ndiye aliamua ugawaji wa zaka uende kwenye maeneo hayo. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye elimu na ni mwenye hikma. Taaluma imetumika katika kugawa hivyo, na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala itawalie mgawanyo huu. Alimun bimasalihil ibadi, Allah anayajua, ana elimu ya kutosha kujua maslahi ya viumbe wake.
Kwa hiyo fanyeni kama alivyoelekeza. Hakimun, Allah ni mwenye hikma, anajua kila jambo kuliweka mahala stahili. La yafalu illa ma taqtadihi alhikma. Allah hakurupuki tu akasukuma mambo ovyo ovyo. Hafanyi jambo Allah ila kwa muktadha wa hikma. Hikma inazingatiwa kufanya jambo hili lazima liwe hivi na si vinginevyo. Kwa hiyo aliyeamua hivi ni Al-Alimul Hakim, na walioamuliwa hawana budi watekeleze mpango huo. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashil, wa innama husira masrafi zakati fi tilka al-asnaf, Allah kafungamanisha ugawaji wa zaka kwenye aina hizo nane. Liyaqta tam'i almunafiqin, ili kukata tamaa ya wanafiki. Wanafiki ni watu wenye maisha yao, wanajiweza. Sasa kama wewe huna sifa katika sifa hizi, upewi. Wapewe zaka wenye sifa hizi. Huna sifa hizi, upewi kitu. Amegawa hivi Allah liyaqta tamaa almunafiqin, ili awakatishe tamaa wanafiki, fiha, wasitumaini kuwa na wao waweze kufikiriwa, maana akili zao huwa ziko kwenye mali tu na macho yao yanakodolea mali tu. Kwenye masala ya ibada na uwajibikaji wala hawaonekani. Twaa ya Allah na mtume wake wala sio kipaumbele chao. Wao penye maslahi ndo utawaona wakali. Sasa Allah katawalia mwenyewe suala la ugawaji. Wewe una maisha yako, una majumba yako, mashamba, wanyama wa kutosha, zaka ya nini? Na wewe mwenyewe ndo unastahiki utoe hiyo zaka. Wameamrishwa wenye uwezo watoe, kwa kuzingatia kwenye jamii kuna watu hawana uwezo, hawa ndo waliomegewa hayo mafungu wapewe. Sasa wewe huna sifa ya kupewa, kwa nini upewe? Kwa hiyo kagawa mwenyewe Allah, na lazima katika kugawa uzingatiwe utaratibu huu. Fattasalat hadhihi fil maana biayati allamzi fi sadaqati, inawiana na inaoana aya hii kwenye maana yake na hiyo aya tuliyosoma huko juu ya waliomzodoa mtume, waliomnanga, waliomtusi katika ugawaji wake wa sadaka au zaka. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqa fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu idha hum yaskhatun. Wako watu wanaokutukana katika ugawaji wako wa sadakati au zaka au ngawira, wakipewa hawana maneno, wananyamaza kimya. Sasa siku zote hutengeneza mazingira yale maneno ya kashfa ili usalimike na kashfa zao, uwape tu, uwape tu. Hapana, Allah mwenyewe ndo maana akaweka huu mgawanyo. Watu wana maisha yao, hawastahiki kupewa. Wao kama wanacho cha kutoa watoe, ili kifikishwe kwa wanaostahiki kupewa. Kuna watu wana hali ngumu humu, sasa haki zao zimo kwenye mifuko ya wenye kingi. Wamehitilafiana pia wanawachuoni kuhusiana na hizi namna nane. Kikipatikana hicho kilichokusanywa, lazima wagawiwe watu wa aina hizi wote, makundi yote yaenee, au likipewa kundi moja tu mengine yakakosa inatosha? Wamehitilafiana pia wanawachuoni. Wako waliosema hizi ni sifa Allah kaorodhesha, wanaostahiki kupewa ni hawa, lakini kinakuwepo kile cha kutoa hakiwezi kuwaenea wote, si lazima tena ugawe japo mtu akapata nusu shilingi nusu shilingi. Mnaweza mkasema mara hii tuwape watu wa aina hii mafukara, na kilichopo kikawa kimeisha kwa kugaiwa hao mafukara tu, hao wengine wakakosa. Si mnamfahamu? Wamehitilafiana wanawachuoni, wasema kikiwepo wagaiwe wote, kama Allah alivyosema kwenye mirathi, Mimma qalla minhu au kathura, kafa mtu kaacha alichokiacha, kigawiwe kwa warithi wake kwa mgawanyo ulioainishwa, kikiwa kingi au kikiwa kidogo. Sasa hapa wengine wanasema hapana, si lazima waenee wote wenye sifa hizi, itazingatiwa uongozi uliopo, kipaumbele kiwe kwa wepi katika hawa, mara hii tuwape hawa. Na haswa zaka inazingatiwa anayepewa, anapewa kitu cha kutosha kimuwezeshe yeye kuzalisha ili afikie na yeye kiwango cha kutoa, ni kupunguza ule umasikini wa watu. Kwa hiyo kama mifugo kwa mfano, tuna mbuzi, ng'ombe, watu wote hawa wapewe. Mbuzi wenyewe hawatimii idadi ya makundi haya, hawa watu ni wengi. Kwa hiyo watapewa watakaopewa, wale ambao kupewa kwao kutakuwa na faida. Kuna watu wana maeneo mazuri wanayoishi ya ufugaji vijijini huko, na pia wana shida ya maisha, lakini hawamiliki hata kununua mbuzi mmoja. Kwa hiyo wale watazingatiwa, kama kuna zaka ya mifugo wapewe ng'ombe hawa, mbuzi hawa, fuga. Anafuga, baada ya muda wanazaliana, na yeye anapata uchumi mzuri na anafikisha kiwango na yeye cha kutoa zaka. Kakombolewa kwenye umasikini, na yeye anakuwa ni mchangiaji wa kusaidia kukombolewa masikini wengine. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya. Bado tunaenda kwa wale wanafiki. Wa minhum alladhina, miongoni mwa watu hawa wako wengine ambao yu'dhuna an-nabiyya, wanamuudhi mtume. Wayaquluna huwa udhunun, wanamuita huyu ni sikio. Udhunun ni sikio ila kusikilia. Kwa hiyo watu huwa wanamkejeli mtume na wanamuita majina mabaya, wanamuumbua kwa makusudi. Wayaquluna huwa udhunun, wanasema huyu ni sikio. Qul udhunu khairin lakum, waambie ndiyo mimi ni sikio, lakini ni sikio la kheri kwenu. Sikio huyu yu'minu billahi, anamuamini Allah, wa yu'minu lilmu'minin, na anaamini kwa manufaa ya watu wengi wenye imani. Wa rahmatul lilladhina amanu minkum, na huyu mnayemwita sikio ni rehma kwa wale walioamini miongoni mwenu. Nyinyi msiotaka kuamini shauri lenu, lakini huyu munayemnanga, mnayemwita majina mabaya mabaya, ni rehema ya Allah kwa watu wenye imani. Watakaoamini wanaamini kwa kupitia huyu mnayemuumbua. Walladhina yuzuna rasulallahi, Allah kamalizia aya kwa kusema, na wale watu wanaomuudhi mtume wa Allah, lahum adhabun alimun, ipo adhabu inayouma kwa ajili yao. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, mtume alipofika Madina, ramatuhu al-arabu an qausin wahidatin, Waarabu walimrembea kutokana na upinde mmoja. Hiyo ni ibara ya istiara, sio walimpiga mshare. Waarabu wote waliungana dhidi yake, wakawa na nguvu moja. Waharabathu yahudul Madina, pia wakampiga vita Mayahudi wa Madina ambao aliweka nao makubaliano ya amani. Kwa hiyo Makureshi walikuwa na ushawishi mkubwa, wakawashawishi makabila ya Kiarabu yote wawe pamoja nao dhidi ya Mtume. Ndo maana ramatu min qausin wahidatin, wote Waarabu wenye mila yao ya kishirikina waliungana dhidi ya Muhammad na mji wake mpya ambao wameuasisi wa Madina. Walikuwa ni kitu kimoja, wakatengeneza nguvu moja dhidi ya Mtume na Waislamu waliomwamini. Na pia walifanikiwa kuwashawishi Mayahudi wa Madina, na toka hapo Mayahudi hawakuwa wakampenda Mtume, na ndani ya Madina Mtume akapata maadui. Mayahudi pia wakawa wako pamoja na Waarabu.
Wa munafiquha, na walikuwa wana nguvu nyingine ya ziada ndani ya jamii ya Kiislamu kwa kuwa wana access ya kuwasiliana na hawa wanafiki, watu waliotamka shahada, wamesema wanamtambua Allah ni mmoja, wanamkubali Muhammad ni mtume wake, lakini walikuwa hawampendi na hawamtaki hata kwa dakika 5, ila kumkataa hadharani hawawezi. Ndio hao wanafiki. Kwa hiyo Maka ilikuwa ina ujasusi mpana sana. Washirikina hawa waliweza kuwashawishi makabila yote ya Kiarabu yaliyoizunguka Madina na Wayahudi waliokuwemo ndani ya Madina na wanafiki ambao wamejidai ni Waislamu lakini hawaupendi Uislamu. Wote hawa walisimama kitu kimoja dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma nasarahu Allahu yawma Badrin, Allah alipompa ushindi siku ya vita vya mwanzo alivyopigana na Makureshi, siku ya vita vya Badri, wa a'la kalimatahu, na neno lake la la ilaha illa Allah akalinyanyua likawa juu. Qala Ubay wa ashabuhu, alisema Ubay na masahaba wake, yani na wenzake wanomkubali. Walipopigika na Mtume na Waislamu wakapata ushindi, Ubay na wenzake walisema hadha amrun qad tawajjaha, hapa mambo yameingia kwenye sura mpya, tushakabiliwa na jambo hapa, tatizo. Yani akbala, kuna jambo limetukabili. Hiki sasa kilichopo mbele yetu ni tatizo, hili ni janga. Fadakhalu fil islami dhahiran, tekniki walioitumia wakaingia kwenye Uislamu kwa juu juu, wakajidai wamesilimu ili wapenetrate, waingie ndani ya jamii, wampige vita Mtume kwa ndani. Kwa hiyo kule kuzaliwa unafiki Madina ni mbinu ya maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jidaini mmesilimu, muwe karibu naye, mumfuatilie, tupate namna nzuri ya kumshughulikia. Kwa hiyo walijaribu kufanya mbinu hiyo, wakatengeneza ile dhana ya unafiki. Maka hakukuwa na unafiki. Maka aliyesilimu alijitolea muhanga, alijua nikisilimu yatanifika ya kunifika, lakini watu walisilimu. Aliyekuwa Muislamu Maka ni Muislamu kweli, na aliyekuwa kaukataa Uislamu Maka hakuona aibu kuukataa hadharani, sema mimi dini yenu sikubaliani nayo, kwa hiyo najulikana ni adui wa Uislamu. Lakini kwa mazingira ya Madina ilikuwa ni ngumu mtu kujinadi yeye ni kafiri, kujinadi yeye ni mpinzani wa Mtume. Kwa usalama wao wakaona watumie mbinu hiyo ya kutengeneza unafiki. Ndo maana tunapewa aya za watu wa aina hiyo na mambo waliokuwa wanayafanya chini kwa chini. Thumma kullama a'azza Allahu al-islama wa ahlahu, tangu walipoasisi mbinu yao hii, kila Allah akiupa nguvu Uislamu na Waislamu, aghadhahum dhalika, wale waliobuni hiyo mbinu ya unafiki walikuwa wanazidi kuchukiwa. Si kila tukimpunguza nguvu ndo kwanza anazidi nguvu, inakuwaje sasa? Kwa hiyo kila mtume akisonga mbele, akipiga hatua, wale watu walikuwa wanachukia, linawaudhi suala la kuona mtume kashinda, kasipiga hatua moja au tatu mbele. Wasaahum, nilikuwa linawachukiza sana suala la mtume kufanikiwa. Walihadha qala taala, na kwa sababu hiyo ndo maana Allah mtukufu akasema, wa dhahara amrullahi wa hum karihun, jambo la Allah limeshinda japokuwa wao wamechukia. Dhahara amrullahi, jambo la Allah limeshinda, limejidhihirisha, liko juu. Wa hum karihun, hali ya kuwa wenyewe walikuwa wanataka kuliviza wanachukia. Aya tunaoenda nayo leo ya 61 hii tunaenda nayo sasa hivi, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhunun, katika wanafiki kuna wanaomuudhi mtume na wanasema huyu ni sikio. Kwa nini wamemwita sikio? Kwa sababu sikio ni kazi yake kusikia tu. Ukipita kwenye muziki litasikia muziki, ukipita kwenye dhikri litasikia dhikri.
Ukipita kwenye movie utasikia maneno ya filamu. Ukipita kuna watu wana mkutano wao utasikia kampeni inaanza. Ndio sikio ile linapokea tu, linapokea tu. Kwa hiyo Muhammad hana mpya, si mtume wa Mungu wala chochote, lakini wewe ukipeleka lako kalichukua analifanyia kazi. Ndo kazi yake kusikia tu kila anachoambiwa, anapokea na ana react hapo hapo. Ni matusi tu ya kumtukana kwamba hana sera, hana jambo lolote lenye maana, yeye kazi yake kama jaa tu, kinachotupwa hapo linapokea. Sababu ya kushuka aya hii, Shekhe anasema kana jamaatun minal munafiqin, kulikuwa kuna timu, kuna kundi la watu wanafiki, wale Waislamu ambao si Waislamu sahihi, walio act tu kama Waislamu. Walikuwepo watu katika wanafiki, yuudhuna rasulallahi, wanamuudhi mtume wa Allah, wayakuluna fihi ma la yambaghi, walikuwa wanamsema mtume kwa mambo ambayo hayapaswi watu kumsema kwa mambo hayo. Wanamsifia sifa ambazo hapaswi mtume kusifiwa sifa hizo. Faqala ba'dhum, baadhi yao walikuwa wanasema la tafalu, yani watu wakifanya vile vituko vya kumfanyia mtume. Qala ba'dhum, baadhi yao huwa wanawakataza wenzao, wanawadhibiti, jamani, punguzeni spidi. La tafalu, msifanye hivyo, kwa tahadhari tu. Fa inna nakhafu, mkifanya hivi mnavyofanya, sisi tunaogopa an yablughahu, yakamfika haya mnayoyafanya au mnayoyasema. Yakimfika mwenyewe Muhammad haya mnayoyafanya au mnayoyasema. Inna nakhafu an yablughahu ma taqulun, sisi tunaogopea kuja kumfika Muhammad haya mnayoyasema. Fayaqa bina, akatuchukulia hatua. Sasa hivi ana nguvu huyu mtu, ni kiongozi, ana maamuzi, akishusha agizo lake kwa watu wake tumeumbuka. Sasa hebu kuweni kidogo na kuchuja, kuweni na chungio, mchuje, sio mnajisemea tu ovyo ovyo au mnafanya tu mambo mengine ya kiliki haya, tutakuwa tuko matatizoni sisi. Faqala al-Julas ibn Suwaid, kuna bwana mmoja katika watu hao anaitwa Julas ibn Suwaid. Yeye kwa fahari kabisa, kifua mbele, akasema naqulu ma shi'na, hapa tunasema tunalolitaka na asikie. Naqulu ma shi'na, hapa sisi tutasema tutakavyo. Thumma naatihi, alafu tutamwendea sasa yeye mwenyewe alipo. Fayusaddiquna bima naqulu, hayo tutakayoyasema yeye mwenyewe atatusadikisha, atasema mmepatia. Si mnajua vipaji vya hawa watu, idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma liqaulihim, ni watu wenye skills za kila aina. Anakutukana alafu na wewe ukacheka ukatabasamu na huchukui hatua yoyote. Kwa hiyo walikuwa wamejiamini, tutafanya chochote na tutasema chochote, hata tukienda mbele yake hana la kutufanya, ila atatusadikisha tuliyoyasema, tumesema kweli. Naqulu ma shi'na, sisi tutasema tunalolitaka. Thumma naatihi, halafu tutamwendea huyo Muhammad. Fayusaddiquna bima naqulu, tukifika kwake yeye mwenyewe atatusadikisha yale tuliyoyasema, atasema tumesema sawa. Fa innama Muhammadun udhunun, akalikariri tena hilo neno ambalo anaambia usiseme. Sasa Muhammad ni sikio tu. Udhunun sami'atun, ni sikio linasikia tu kila kinachopita karibu yake. Fa anzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha aya hii, wa minhumul ladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhunun. Aya yenyewe ikawashitaki kwamba wanachokifanya ni maudhi, wanamuudhi mtume wa Mungu.
Kwa kumwita majina mabaya. Na bwana mwingine Mujahidi anasema kana almunafiquna yaibuna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, wanafiki walikuwa wanamuaibisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama fima bainahum, wanapokuwa wamekaa wenyewe kwa wenyewe, wanamzungumza kwa lugha mbaya na lugha ya kumtia aibu, hawachuji maneno. Thumma yaquluna, halafu wakishasema wanayoyasema wanasema asallahu alla yafshia sirrana, huenda Allah akahifadhi tuliyosema, asitufedheheshe. Huenda Allah asiifichue hii siri yetu, haya mambo tumeyasema wenyewe kwa wenyewe tu, Mungu atatuhifadhi, atayaficha yasifike kwa Muhammad. Fa anzala Allah, Allah akateremsha aya inayosema yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim sura, wanafiki wenyewe wanatahadhari isije ikateremshwa sura dhidi yao, tunabiuhum bima fi qulubihim, sura inayozungumzia habari za mambo yaliyomo nyoyoni mwao. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanajiri na Qur'ani ikileta aya, wanaelimishwa Waislamu na kiongozi wao mtume wa Allah kwamba kuna mambo yanafukuta huku chini chini, yanasemwa, yanafanywa, yako hivi, yako hivi. Na wanafiki ndo maana wakawa wanachukua tahadhari. Wa minhum man yaqulu, wa minhum, na katika hawa wanafiki alladhina yu'dhuna an-nabiyya, wako ambao wanamuudhi mtume. Wa minal munafiqina, katika kundi la watu wanafiki, watu ambao si waumini wa kweli, unasun yu'dhuna rasula, muna watu wanaomuudhi mtume, biaqwalihim wa af'alihim, wanamuudhi mtume kwa maneno yao wanayoyasema na vitendo fulani hufanya ambavyo kwa kweli mtume akiviona au akivisikia vinamweka katika wakati mgumu, sababu wao ni wapinzani wake, lazima wamkorofishe tu. Mpinzani huwa anakutengenezea fursa ya kukuudhi, ukasirike, uchukue hatua, na hiyo hatua utakayochukua wao washapata sababu wakuzalishie jengine. Mnamuona huyu, tulisema hafai huyu, anaua, anafanyaje, anadhuru. Wanakutengenezea hivi mazingira uhemkwe, ufanye mambo halafu wapate la kutangaza. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi si mazuri walikuwa wanayafanya, lakini wamemkuta mtu anayemfanyia hakurupuki tu wakafanya mambo kwa jadhba zake. Na bahati nzuri wanayoyafanya wenyewe wakiwa faragha kwenye siri zao, huwa anaambiwa kunafanyika hichi, kunafanyika hichi. Kwa hiyo mtume alikuwa hafanyi makosa kwenye mitego wanayomtegea hanasi. Minal munafiqina unasun, katika wanafiki kuna watu yu'dhuna rasula biaqwalihim wa af'alihim, watu hawa kazi yao wanamuudhi mtume kwa maneno yao na vitendo vyao. Wayaquluna huwa udhunun, na kwa maneno yao huwa wanamuita huyu ni sikio. Ai, wanamaanisha yusaddiqu bikulli khabarin yasma'u, kila analolisikia yeye anasadiki tu, anapasisha tu, ndo maana yake ni sikio. Ngoma litasikia, milio ya wadudu, samaki, ndege, nani litasikia, injini za magari linasikia. Yaani ni sikio, chochote kinachoingia humu sauti linasikia. Wanazungumza hivyo kwa njia ya kumtusi, kumuumbua, kumdharau. Qul, wakikwambia hivi wewe sema udhunu khairin lakum, mimi ni sikio, lakini ni sikio la kheri kwenu. Hayo ninayoyasikia nikayaamini yana manufaa na nyinyi.
Hapa mnapita mnakokwenda kugumu, na mnatakiwa mjitayarishe. Mkilielewa hilo, basi mimi nitakuwa ni sikio lenye manufaa nanyi, ni sikio lenye kheri na nyinyi, maana ninayowafikishia yote ni muhimu kwenu. Huwa udhunu khairin, ndiyo mnavyomwita sawa, mnamwita sikio, anasikia na anasikia kweli, lakini ni sikio la kheri. La udhunu sharrin, huyu sio sikio la shari, ni sikio lakini sikio la kheri na sio sikio la shari. Yasma'u lkhaira fayamalu bihi, huyu anasikia ya kheri na anayafanyia kazi yayo ya kheri. Mwiteni sikio na awe hivyo sikio, lakini huyu ni sikio la kheri kwa manufaa yenu. Yote anayokuambieni katika anayoamrisha na anayokataza ni kwa manufaa yenu. Wala yaamalu bisharri, huyu hatendi jambo la shari lenye maafa. Idha sami'ahu, anapolisikia kwenye masikio yake, anasikia ya kheri na ya shari, lakini anajitahidi kudili na yale yenye kheri na nyinyi, na wala hajareact kwenye mambo yenye shari na nyinyi. Kaudhiwa maudhi mengi Mtume, lakini hakuna katika rekodi ya kihistoria mahala na siku ambayo alilipiza kisasi kwa maudhi yaliyofanyiwa yeye mwenyewe binafsi, ila huwa ni amri ya kisheria, kaagizwa tekeleza hivi, fanya hivi, hilo ndo analifanyia kazi kwa sababu ni agizo. Kafanyiwa mangapi na hajajibishana na mtu, hajamlipiza mtu. Kwa hiyo hakuwa mtu wa shari. Nyinyi ndo mnamtakia shari, lakini yeye si mtu wa shari. Huyu ni mtu wa kheri kwenu. Yu'minu billahi, anamuamini Allah, anaamini anayoyaamini kwa ajili ya Allah, na nyinyi hukuelekezeni hayo aliyoyaamini yeye kwa ajili ya Allah. Wa yu'minu lilmu'minin, na anayoyaamini yeye anayaamini kwa manufaa ya waumini, na huwaongoza waumini katika kufikia kwenye manufaa yao, kwenye hayo ambayo kayasikia na aliyoyaamini. Anaamini kwa ajili ya manufaa yatakayopatikana kwenu mtakaporudi kwa Allah Mola wenu. Yani yusaddiqu llaha fima yaqulu, huyu mwenzenu anamsadikisha Allah kwenye yote anayoyasema. Yote anayoyasema yanakuwa na faida nanyi mbele ya Allah. Wa yusaddiqu almu'minina fima yukhbirunahu, na huwa anawathibitishia waumini kwa maneno na vitendo maana fadhila kheri ya yale anayowaambia. Liyalamahu biikhlasihim, ili apate kuwafahamisha jambo walifanye. Liyalamahu biikhlasihim, alifafanue jambo, alifahamishe hilo jambo kwa ikhlasi, watu walifanye efficiently, kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa faida yao wenyewe watakaporudi siku ya marejeo. Na pia huyu mnayemwita sikio, wa rahmatul lilladhina amanu minkum, sikio huyu anakuwa ni rehema kwa wale walioamini miongoni mwenu. Wasiotaka kuamini basi, kama hawajauona ukweli leo, kuna siku watauona ukweli, lakini siku watakapokuja kuona ukweli baada ya kuondoka hapa, hautokuwa na manufaa nao. Huyu mnayemwita sikio, huwa rahmatul lilladhina amanu minkum, huyu ni rehma kwa wale walioamini miongoni mwenu. Huwa rahmatul lilmu'minin, huyu mnayemwita sikio ni sikio ambalo rehema kwa waumini. Liannahu kana sababu imanihim, kwa sababu huyu mnayemnanga mnayemwita sikio, yeye ndo sababu ya kuamini wale walioamini, ndo sababu ya kuongoka wale walioongoka, huyu ndo sababu ya kufanikiwa watakaofanikiwa. Sasa nyinyi mnangeni, muiteni majina mabaya, mtukaneni. Haya, kama hamjaona leo ukweli wake, kuna siku mtakuja kuuona tu. Allah akamalizia aya kwa kusema Walladhina yu'dhuna rasulallahi, na watu wote ambao kazi yao ni kumuudhi mtume wa Allah, lahum adhabun alimun, ipo adhabu inayouma kwa ajili yao. Walladhina yaibuna rasula, watu wanaomuaibisha mtume, wayaquluna ma la yaliqu bijinabihi, na wakawa wanayasema maneno ambayo hayafanani kunasibishiwa nayo mtume asharif, mtume ambaye ni mtukufu mwenye heshima yake. Wanaomuudhi mtume wa Allah, lahum adhabun muji'un fil akhirah, imeandaliwa kwa ajili yao adhabu yenye maumivu makubwa watakaporudi akhira. Hapa wanachekelea, wanafurahi, tumempata, tumemuumbua, lakini wajue wanajitengenezea mazingira magumu, wamewekewa adhabu inayouma huko akhira. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, jingine wanalolifanya wanafiki ambalo Allah akalifichua akamjulisha mtume wake. Yahlifuna billahi, ni kama kwenye Suratul Munafiquna ilivyozungumzwa, ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah innahum saa ma kanu ya'malun. Wanapenda kuwapa hapa ovyo yamini za uongo. Anajua nikiapa yamini kwa jina la Allah huyu atanisadiki na ataniachia. Kwa hiyo anaapa tu ovyo ovyo na hajui ubaya wa yamini ya uongo kwamba anazidi kujitatiza. Sasa hapa Allah anasema yahlifuna billahi, wanaapa yamini kwa jina la Allah, lakum, wanakuwapieni nyinyi mnapokuwa mnaingia kwenye mijadala, mkiwasuta kwenye baadhi ya mambo yao, wanaapa wallahi si kweli, wallahi hatujafanya, wallahi hatukukusudia ila kheri. Wanafanya zile yamini zao wanazoapa ndo kupunguza makali ya shutuma zenu, lawama zenu. Mkeshamuapa Allah, mtu keshamuapa Allah, wewe muumini tena utakuwa ushavunjika nguvu, huwi mkali. Kwa hiyo ndo tabia za watu hawa, yahlifuna billahi lakum liyurdukum, wanakuwapieni kwa jina la Allah ili kutaka muwawie radhi, muridhie misimamo yao, mukubaliane nao, yani nyinyi muwe radhi nao, msiwatuhumu ubaya. Kwa hiyo viapo vyao ni kama herizi, kinga wanaichukulia. Yahlifuna lakum, wanakuwapieni nyinyi, yani Waislamu na kiongozi wao mtume wa Allah. Wanaapa kuthibitisha nini? Annahum ma qalu shay'an fiha, hayo mlioambiwa tumeyasema, wallahi hatujasema chochote katika hayo. Maneno wamesema na watu walikuwepo na wenyewe wametahadharishana, lakini yakifika kwa mtume wakiitwa kuhojiwa, wanaapa yamini, wallahi wanakataa. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, yahlifuna lakum annahum ma qalu shay'an fima fiha, wanakuapia kwa jina la Allah kwamba katika hayo ulioambiwa wameyasema, hawajasema chochote katika hayo, uongo tu watu wanazua, wakati wao ndo waongo. Intiqasu lirasuli liyardaukum liyurdukum, wanamwambia, wanamvunja nguvu mtume kwenye aliyoazimia kuwachukulia hatua, awawie radhi, aseme basi mmewasingizia tu, haya nendeni zenuni. Wanatumia yamini liyurdukum bitilka alaimani, ili muwe radhi nao, muwaridhie kwa zile yamini zao walizoapa. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, lakini wanasahau kwamba Allah na mjumbe wake aliyemtuma kwenu, hao ndo walikuwa wana haki ya kutafuta radhi zao. Wamridhishe Allah kwanza, halafu wamridhishe huyu mjumbe wa Allah, kuliko kutafuta salama kwa watu kwenye mambo ambayo wanayafanya vibaya. Walikuwa wanatakiwa kama ni waungwana, kama waelewa, wamridhishe Allah.
Wasifanye yale ambayo Allah hayataki, hayapendi. Wafanye yale ambayo Allah anayataka kwao na anayoyapenda. Kama wanatafuta ridhaa, watafute ridhaa ya Allah. Kama wanatafuta ridhaa, watafute ridhaa ya mtume wa Allah. Yani walhalu annahu ta'ala wa rasuluhu ahaqu bilirdai. Wanatafuta ridhaa ya watu, mambo yaishe, japo washaharibu, ilhali walichotakiwa kufanya wamridhishe Allah na wamridhishe mtume wake. Allah na mtume wake ndio wanaostahiki kuridhishwa zaidi kuliko watu. Wala yakunu dhalika illa bitaa, na hamwezi kupata radhi ya Allah, kumridhisha Allah na mtume wake, ila kwa kuwa watiifu. Allah analoamrisha haji mwenyewe, hamumsikii sauti, anamtuma huyu mtume wake. Kwa hiyo kama nyinyi mnataka radhi ya Allah, mnaloagizwa mtekeleze, mnalokatazwa muache. Hiyo ndo njia ya kumridhisha Allah. Walmutabaa, na kutii amri kunaambatana na kutekeleza. Almutabaa ni kutekeleza practically, kile mnachoambiwa mfanye mufanye, kile mnachomuona mtume ndicho kipaumbele chake mkubaliane naye. Wa taadhimi amrahu alayhi salam, na mnatakiwa mumuheshimu mtume wa Allah alayhi salam. In kanu mu'minin, kama wanavyodai wenyewe ni waumini, basi ikiwa ni waumini kweli wamridhishe Allah na mtume wake kwa kusikiliza maagizo na kuyatii, kuyatia katika vitendo. In kanu mu'minin, kama ni waumini kweli. In kanu haqqan mu'minina, ikiwa hawa watu kama wanavyodai wenyewe ni waumini, kama ni waumini kweli, falyurdu llaha wa rasulahu, wajitahidi kumridhisha Allah na mtume wake, ndo watakapoaminiwa kwamba ni waumini. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo kwa leo. Tutakuja kuondokea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo, ila narudia mara moja tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama sadaqatu, hakika ya zaka au sadaqatu zimekuja kwa jamu, zile means za mapato kwenye dola ya Kiislamu, ukusanyaji wake, ugawaji wake, utunzaji wake, Allah mwenyewe ndo kautolea maelekezo. Innama sadaqatu lilfuqarai, sadaqati zote migawanyo yake iko kwenye aina hizi za watu. Lilfuqarai, wagawiwe mafukara, walmasakini, na masikini, walamilina alaiha, na wale wanaozifanyia kazi, wanaohangaika kutafuta wanaostahiki kutoa, wanaostahiki kupewa, resho za ugawaji na vitu vingine, wako bizi wanafanya kazi hiyo, na wao wana mahitaji, kwa hiyo wanastahiki kupewa. Walmuallafati qulubuhum, na wale watu walioingia katika Uislamu lakini nyoyo zao hazijatulia katika Uislamu, hasa wale ambao walikotoka walikuwa wana maisha, sasa kuja huku wamepoteza kila kitu. Uislamu wazingatie ili kuzilea nyoyo zao zikope na mazingira haya. Wa fi riqabi, na zaka itumike katika kuwakomboa watu wenye shida. Walgharimina, na wale wenye madeni ya halali. Wa fi sabilillahi, na itumike zaka pia kwenye njia ya Allah kuiendeleza dini yake. Wabni sabili, na itumike zaka kuwasaidia watu wanaoharibikiwa na safari zao. Faridatan min Allah, huu ni ugawaji uliofanywa na Allah mwenyewe. Mafungu haya yanatoka katika mpango wa Allah. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye ilmu na hufanya mambo yake kwa hikma, hakurupuki tu akasukuma twende. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, na katika hawa watu wanafiki wasio na imani nzuri wako wanaomuudhi mtume kwa maneno yao na vitendo vyao. Wayaquluna huwa udhunun, wanamwita huyu ni sikio, anasikia tu kila kinachosemwa. Qul, waambie, udhunu khairin lakum, ndiyo sikio, lakini ni sikio la kheri kwenu. Ana faida ingawaje hamuioni sasa hivi faida yake, tena ni faida kwenu nyewe wenyewe. Udhunu khairin lakum, huyu ni sikio la kheri kwenu. Huyu mnayemwita sikio, yu'minu billahi, anamuamini Allah, wa yu'minu lilmu'minin, na anavyomwamini Allah ni kwa faida ya waumini anaowasimamia na kuwaongoza. Wa rahmatul lilladhina amanu minkum, na huyu mnayemtusi huyu ni rehma kwa wale watakaokuwa waumini miongoni mwenu. Kuja kwa huyu ndo nyinyi mmeongoka, mmepatia njia ya sawa. Kwa hiyo watakao muamini, basi sikio huyu atakuwa ni rehema kwao. Wasiotaka kuamini basi wanasubiri kuja kuona ukweli, lakini watakapokuja kuona ukweli watakuwa washachelewa. Walladhina yu'dhuna rasulallahi, na watu wote wanaomuudhi mtume wa Allah, lahum adhabun alimun, ipo kwa ajili yao adhabu inayouma, wataadhibiwa vibaya. Yahlifuna billahi lakum, wanakuwapieni kwa jina la Allah, hawaoni shida kula yamini za uongo. Liyurdukum, ili wakuridhisheni na nyinyi muwawie radhi, muwe radhi nao. Wanaapa yamini za uongo kukuwapieni nyinyi, liyurdukum, ili wakuridhisheni, muridhike, muamini hawajafanya baya. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, ilhali Allah na mtume wake walistahiki wawaridhishe zaidi. Walitakiwa wamridhishe Allah na wamridhishe mtume wake. Na tumeambiwa kumridhisha Allah na mtume wake ni kule kuambiwa jambo ukakubali na ukalitekeleza, kule kuwajibishwa ibada ukaipokea na ukaishikwa kuifanyia kazi. In kanu mu'minin, kama wanavyodai wenyewe ni waumini, basi kama ni waumini kweli wanatakiwa wamridhishe Allah na wamridhishe mtume wa Allah. Tunaweka hapo kwenye aya ya 62. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna swali limeulizwa mwanafunzi.
Naam,
Mwanafunzi anauliza, je, akifa Mkristo akasikia kwamba labda John kafa, inafaa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun?
inafaa kusema kwa sababu ya maneno unajisemea wewe uliopata taarifa. Inna, sisi, lillahi ni wa Allah, hujamuombea yule Joni dua iti. Wa inna ilaihi rajiun, sisi viumbe kwa muumba wetu tutarudi tu. Sasa hiyo haina mbaya. Inakatazwa kumuombea rehema ukamwita marhumullah, anarehemewa na nani na kaikataa rehema? Au kumtakia amani ya Allah kama tunavyosalimiana, lakini sasa hivi ndio imefanywa ni mila ya nchi. Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, hata na wao pia wanasalimia hivyo hivyo. Lakini kimsingi salamu hii hapewi mtu ambaye kaikataa. Lakini kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hiyo ni dhikri unajikumbusha mwenyewe. Wallahu aalam. Hakuna jingine? Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu pale kwenye kuwagaia waliokuwa wamesilimu, nimeona pale kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa wale wakubwa waliokuwa wamesilimu, kama kwenye pwani tulivyoona. Je, wakiwa si watu wenye cheo cheo, je, hawapewi wao?
Mbona unachanganya maneno? Sasa wakubwa na wenye cheo cheo si ndio hao hao?
Hao
Si ndio mama kumwita bi mkubwa hiyo, si ndio huyo huyo?
waliokuwa hawana cheo, yani nakusudia hawapewi
Wanapewa wote, si kama walivyotajwa hapa. Lakini hizi zimetajwa ni aina, tumesema si lazima wote wagawiwe kwa resho sawa. Panaangaliwa vipaumbele. Kwa hapa bora tumpe huyu na huyu na huyu, kwa sababu na hikma maalum. Mmenifahamu? Haya, inshallah. Njoo Yesi. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.